Bwana, movement ni nyingi sana. Of course mimi nikurudishe kwenye muziki wako, nadhani ilikuwa ni kama ilikuwa ni mwaka huu of course 2026. Mwezi mmoja umepita, tunaweza tuita mwezi mmoja of course, kwa sababu ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 ndo uliachia ngoma yako ya Cash featuring Tanya. Ila pale kwenye comment, kwenye upande wa ile ngoma pale YouTube kwenye comment kuna mwana aliuliza, bana, mbona Tanya yupo kwenye video na wewe ukalike ila ukujibu?
Bora Tanya.
Hebu mjibu hapa, shida ni nini Tanya kutokea kwenye video? Na ni official music video. Official maana yake, yani hapo ndo tumefunga kabisa.
Tumefunga video haiwezi rudia tena.
Kwa nini Tanya hakuwepo?
E bana, kwanza Tanya kwenye hii video nafikiri ataona pia wewe Tanya uli let down sana kwenye video. Ni kuchane kwanza la kwanza kabla ya yote. Ilitakiwa tokee kwenye video bana. Nikagaramika gharama zake za kwenda kuchukua codes kwa sababu aliniambia Lolo mimi nitavaa kodi hii, nitapigilia mambo hayo. Nikamwambia basi haina noma, mimi na watu wangu wa mavazi wataweza kukudesign utakapoa. Akaniambia haina noma, akaniambia the way jinsi anavyotaka kuvaa na code zake zote zikaletwa zikaandaliwa. Na asubuhi, yani mimi waga kawaida nikienda location kushoot, mimi naamkaga asubuhi kombora, lazima nianze kwanza kusali, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki siku yangu iende vizuri. Alafu sasa ndo nianze kushughulisha watu wangu. Kwa hiyo asubuhi asubuhi nikaamka naye, ni baada ya sala nikampigia, Tanya vipi? Haina noma Lolo, kama kawa kama kawa. Basi location ni mida fulani la mama tunaenda. Akaniambia basi mzuka mzuka. Muda location umefika, nimeshaandaa kila kitu, nimeshaandaa timu yangu nzima, ndo tunaingia location. Nampigia sasa nimpitie kwa sababu nilimwambia nitakupitia. Nampigia nimpitie. Ananiambia kuna nini hizi zinaitwaga watu kwenda kusoma nje huko. Ma scholarship.
Scholarship.
Aliniambia kwamba kuna scholarship kwamba anatakiwa aende sijui nini nini hivyo. Aliniambia hiyo maneno kwamba scholarship anatakiwa aende akazifuatilie, asipenda kufuatilia kwa sababu anatakiwa aende akasome nje. Nikamwambia kama ni ndo, kwa sababu hiyo kwenda kusoma nje ni kubwa kuliko huu muziki. Kwa hiyo inabidi uende kwanza huko. Yaani huu muziki tu upo, muziki upo. Yaani Tanya hata ukienda huko ukirudi tutaweza kufanya collab pia. Ehe, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ndo hivyo. Ali let down yani kiasi kikubwa kana kwamba hivi nilibaki I'm like I see you la mama, kwani imekuwaje tena?
Kwa nini siku ya video ndo scholarship?
Hey, alafu unajuaga mimi most of my videos mimi ndo nakuaga director mwenyewe, nachora script zangu mwenyewe. Nikifika tu kwa director namwambia director nataka tushoot hivi na hivi na hivi na hivi. Director mwenyewe ndo ananiambia hiyo script zako Lolo ni kali. Yes, ndo anajua kwamba hivi script anaipangilia sasa hii tutaiweka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nikawaza nilishampa director kwamba script mi video nataka iwe hivi. Kwa sababu nilishamweka Tanya akilini, engo hii atacheza engo hii itakuwa hivi na hivi na hivi. Yo bro, nilibaki hivi nimeduaa. Nimebaki nimeduaa sielewi. Bahati nzuri bana akatokea mshikaji wangu mmoja ninayemdai. Nikamuona baba. Yaani uweze minute mshikaji ninayemdai nimemuona hivi nikapata na script ya akilini. Hapo hapo ikabadilika na yeye ndo akaenda akaicheza, ndo ile mchizi nilikuwa nampiga nini. Nikapea mwanangu akamwambia Lolo usiwaze, twenzetu sisi tuna support harakati.
Kwa kwenye ile pesa ya kumdai ndo ukamalizana naye pale kwenye kushoot.
Pesa kudaiwa alidaiwa.
Ukaendelea kumdai.
Kudaiwa aliendelea kudaiwa, ila sasa yeye kutokea kwake nilipomuona kwamba nakudai, niko kwenye majonzi afu na hasira, na nilikuwa na hasira bado na wewe, lakini sasa hasira yako imepoa kwa sababu na hasira na mtu mwingine tena.
Okay.
Kwa muda huu hasira ni ya mtu mwingine sio ya kwako, lakini ulivyotokea umetokea ni kama umenijia na script.
Okay.
Kwamba tukaibadilisha kwa sababu tumezungumzia cash ni pesa. Kama ni cash ni pesa, wewe ulivyotokea nimeiona pesa yangu. Kama nimeona pesa yangu mimi nakudai pesa. Hivi kwa nini siende kuichora pale pale location script ya kwamba wewe mimi nakudai itakuwa ni hivi 1 2 3. Tukasuka mzigo alhamdulillah, ukafumuka ukaenda duniani. Wewe alichupa lenyewe ni kwere. Alichupa lenyewe ni kwere.
Kabisa.
Yeah.
Okay, mimi natamani tuzungumzie of course ngoma yako mpya hii hapa inaitwa Nasikia. Ile ilikuwa ni Machi 1, si ndio?
March 1.
Machi 1 ndio imetoka Cash. Lakini hii hapa Nasikia imetoka pia tarehe 1 nadhani.
Ai, nasikia imetoka tarehe 29.
Ni tarehe ngapi? Tarehe 29.
Tarehe 29. Ya, tarehe 29 ndio imetoka.
Na okay.
Ya, tarehe 29 ndio imetoka Nasikia.
Kwa nini Nasikia by the way?
Nasikia sasa, nasikia bana mziki bana una mambo mengi. Kwa sababu mziki una vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza, wasanii, kitu ambacho wanatakiwa wakijue wasanii wote, lazima uwape mashabiki mziki ambao unatakiwa. Si ndio? Unajua kuna mziki unatakiwa, Kuna mziki ambao wewe mwenyewe ndo wa kwangu, yani ni mziki wangu binafsi, yani natakiwa mimi niwape, yani mpende msipende, yani mimi ndo cha kwangu nilichokipenda kuwapa. Ehe. Alafu mziki wa tatu kabisa, kuna mziki unaotakiwa kusikika ambao yani ni either ni mziki ambao uko kwenye era wakati huo, kwa hiyo era yani either ni mziki uko kwenye era ya wakati huo au ni mziki ambao unatakiwa kufanyika kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima uwe na miziki aina mitatu. Mziki ambao ni wewe mwenyewe ni wa kwako binafsi unataka uufanye, mziki ambao watu wanataka kuusikia, na mziki ambao unaotakiwa. Kwa hiyo lazima utoe miziki. Kwa hiyo unaweza kutupa miziki ambao unaotakiwa ukasahau kutupa mizuka yako ile ambayo tumekuzoea.
Okay.
Unaweza kutupa miziki ambayo ni miziki yako sasa, mzuka wako ambao unaotakiwa, ukasahau kutupa mziki ambao jamii unataka. Kwa hiyo lazima jamii uipe vitu vingi vingi, uilishe vitu vingi vingi.
Okay.
Kwa hiyo kama hii ngoma mimi nasikia, mimi ni mzuka wangu.
Okay.
Nilifika tu studio nikasikia beat, embu hiyo, mbona kama na mzuka fulani hivi, mbona kama nasikia ni nasikia sikia nataka nifanye kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikabamiza ule mzuka nasikia. Kuna comment moja ilinichekesha, mtu amecomment ananiambia sasa OLOLOO mziki sasa nitaufunguliaje mbele ya wazazi wangu niusikilize? Nikamwambia unaondoa beat unausikiliza kama ulivyo.
Unasikiliza play.
Kwa hiyo hivyo mziki uko hivyo. Mashabiki lazima wape vitu vingi vingi, kwa sababu let's say wewe unafanya mziki wa hip hop, sawa, ndio kuna mashabiki wa hip hop. Haya, na kuna shabiki mwingine ndio anakukubali ndio, lakini sasa hip hop sio mziki anaofagilia sana. Kuna muda anataka asikilize hip hop, kuna muda anataka asikilize bongo flavor, kuna muda anataka asikilize dancehall, kuna muda anataka asikilize reggae. Je, wewe kama msanii una package ya miziki kama hiyo? Umewapa mashabiki zako burudani kama hiyo? Sio kutuchosha sikio kila siku boom pap boom pap, au kila siku unapiga tu mziki wa aina fulani. Uongo.
Okay.
Lazima utoe burudani kwa sababu mziki ni biashara. Labda ukifanya ule mziki ambao unaupenda wewe, labda kwamba mimi nafanya consistency ya mziki wangu, mimi ni huu, mimi naganana na mziki huu, wewe umefanya mziki for fun. Ile kama unafanya mziki kweli unataka familia yako itoke kwenye hali labda situation ambayo ipo na au pengine, kwa sababu wengi wetu asilimia kubwa ya wasanii ukiangalia tunapambania mziki ili tutoke kwenye maisha ambayo tupo tuende kwenye maisha mengine. Kwa hiyo mziki ni biashara. Ukishajipambania, yani mziki mimi naupambania unitoe kwenye sehemu fulani ya maisha nipeleke sehemu fulani, mziki ni biashara. Sasa kama mziki ni biashara, lazima ufanye biashara ya mziki.
Kwa hiyo unaweza ukaimba aina yoyote ya muziki.
Bro, kwanza mwezi huu hapa kuna singeli inatoka, nimefanya na Kizazi OG. Ni singeli.
Okay.
Nimepiga singeli. Mimi nike afro, nike singeli, nike hip hop, wherever mziki utakao. Yaani kikubwa nijisikie nimesound kitu kizuri, alafu nisikilizishe watu wangu wa karibu kadhaa wanipe matokeo, naona wewe unamsikiliza, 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 unaona ili dude.
Okay. Okay, umesema hii singeli inakuja upo na Kizazi OG?
Hii singeli inakuja niko na Kizazi OG.
Okay, na yenyewe inatoka lini?
Hii sasa sijajua wenyewe wameipangia timeline ni lini inatoka, kwa sababu ngoma ni yako wamenipa featuring.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anytime tu mashabiki watalisikia hilo limekuja duniani, singeli hilo.
Dude lile.
Dude, oya watoto wa Dar es Salaam mtashangaa nyie.
Watoto wa Chuga.
Mtoto wa Chuga kaimba singeli, mtashangaa nyie.
Sema wengine wanaamini, wanasema bana Chuga ni hip hop. Haya mambo ya singeli na nini na kuwa sio unyama.
Yeah, Chuga ni hip hop, lakini sasa hip hop si ilikuwaga ni zamani. Sasa hivi mziki tunafanya mziki ni kutafuta do, kutafuta biashara. We kama unataka kufanya, we kama mtu anile pengine labda ameiona Arusha ni symbol ya Arusha kwamba ni hip hop tu. Yeye fanya zake hip hop.